Vikao tu wanakaa baba. Mtu atantalia, mimi sio tantalia. Hiyo kiasi gani napanda na jinsi. Unajua tunaogopa jinsi.
Ah, sasa hapo wewe ndo unakosea.
Mimi napanda na jinsi.
Lakini Steve anajidai kwa sababu siku tatu zile amepiga zoezi.
Kwa hiyo sisi tuova
Utaniangusha.
Sasa maisha.
Nimeingia Ukiniangalia ona ona ona, wafanisha huu na hicho kingagati.
Mimi tangia naanza muziki nafanya mazoezi, wewe mazoezi yake siku tatu. Sasa mzuri
Ya, mtazamaji unaweza kuona vile mambo jinsi yalivyo.
Kwa hiyo na kitu ambacho kinachoniuma mimi sana swala nataka tu nitengeneze, kwa sababu kuna mtu alipanda na sia kwa masaa 6 masaa mangapi? Masaa 6. Kwa mimi mbio yangu ilokuja hapa ni kuvunja rekodi yake huyo mtu tu.
Masaa 6 kupanda na kushuka.
Wewe utapanda masaa mangapi?
Sasa hapo mbele lazima ashuke, hataki kupanda masaa 5 dakika 60 dakika 50 sio mbaya. Nimpite. Sasa Steve anawaza siku 5, kwa maana tunawaza vitu tofauti. Unaelewa?
Diamond, tuambie swala la utalii
Bwana
Ukizungumzia timu ya WCB, nani wengine ambao umeambatana nao katika safari hii ya kwenda kileleni?
imekuwa
Mbosso yuko Mostale, yuko Lukamba, yuko Nesmo, yuko kiufupi yani tuko wote.
Gwaride mbona
Ila watu wako tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana
Diamond,
gwaride mbona ulitaji?
tumejipanga.
tuambie kuhusiana na swala la utalii, kwa maana imeonekana swala la utalii bado ni changamoto.
Umekuja na gwaride.
Watanzania wachache wamekuwa wakijitokeza kupanda mlima Kilimanjaro. Wewe unawaambiaje Watanzania, kampeni hii itasaidiaje nyinyi katika wasanii kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki katika kutangaza mlima wetu wa Kilimanjaro?
Kwanza niseme kitu kimoja, kitu cha ukweli na uhalali. Cha kwanza kabisa tumshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kututeulia kiongozi ambaye Mheshimiwa Kigwangalla, ambaye mimi naamini shughuli anayoifanya anaifahamu. Kwa sababu tunaweza kusema mwanzo utalii wetu kama tunafanyika, lakini ulikuwa hauna hamasa sana. Lakini labda pengine tulikuwa tujagundua njia sahihi ya kufanya. Kwa maana Mheshimiwa Rais kumteua Mheshimiwa Kigwangalla na wizara nzima imekuja na strategy ambayo kiukweli sasa hivi utalii umekuwa ni kila mtu anataka kufanya. Ikiwepo unaona mpaka mimi nimefika huko, mimi sija kufikaga. Kwa ina maana serikali imeangalia mbinu ipi inaweza kutumia, kwa sababu tuna vivutio vizuri. Tuna milima, mimi nimetembea mpaka huko Ruaha, nimetembea sijui Ngorongoro, kote nimeenda. Mwanzo nilikuwa sipafahamu, kwa nilikuwa sijui uzuri wa nchi yangu. Kwa maana strategy iliyokuja nayo ya kupromote sasa hivi ni nzuri na nafikiri itahamasisha watu wengine. Kwa kuna watu walikuwa kwa majumbani tunaamini walikuwa haba hawavutiwi na mambo kama hayo, ila sasa hivi tunaamini kila Mtanzania alikuwa nyumbani anataka naye aje. Sisi tuko tuna boat, siku ngapi tunakaa huko?
Siku 12.
Siku tunapanda mlima, tuna chill, tuna ball, tunakunywa mayani, tuna enjoy.
Balling like we never chill.
Sasa zamani ilikuwa hizi njia mtu mwili mtu kisia kupanda mlima nadhani kama anaenda kwenye mateso, kupanda mlima tena. Lakini maana yake ni tafsiri tuna enjoy. Ndio maana wazungu wanakuja, sasa wazungu waligundua mapema.
Sahi. Na hii iwe changamoto kwetu sisi wa Tanzania. Sisi sio tunatafuta hela tunaenda Madubai, ma Amerika nini. Kuna sehemu za kuchill. Mimi niko siku ya 8 huko. Nimekuwa kama mzungu hapa au mnaonaje?
Bwana Shetta kama mzungu mnamuona?
Chengine
Swala moja labda Diamond, tumeona sasa hivi fursa kubwa hiyo katika masuala ya utalii. Nadhani ni nafasi yenu wasanii sasa kutoa video ambazo zitakuwa zina trendi kutoka kwenye vivutio vya utalii.
hilo swali zuri. Unajua mwanzoni kidogo ilikuwa kuna changamoto, hata ukitaka kufanya video katika utalii wenyewe na kwa ngoma ngumu. Sasa mtu anataka wepesi, video yangu jamani, nimekuja tena nataka nishoot nyumbani wa Tanzania waone na watu wa nje waone uzuri wa vivutio vyetu. Lakini mwanzo kulikuwa kuna ugumu, lakini sasa hivi serikali ilipokuja imeweka wepesi. Kwa hiyo sina kwa rahisi tutakuja kushoot kwa sababu kila mtu anataka tunatafuta location tofauti tofauti. Mwanzo unajua watu kwenda kushoot video wa South Africa, kama unakumbuka miaka kama miwili nyuma. Tangia Mheshimiwa Rais alipoingia na serikali sasa hivi imefanya vitu wepesi, vitu vyote tunashoot Tanzania.
Na nikazia hapo hapo kwenye serikali ya awamu ya 5 imetufanyia sisi wasanii wepesi wa moja kwa moja.
Ndio.
Yaani sasa hivi tukitaka kushoot, kama mimi video yangu mpya nina shoot katika vivutio 8 Tanzania, kwenye misitu, maua na nini.
Vivutio 8 Tanzania. Sio nje ya Tanzania. Asante sana.
Tunashukuru bwana, tunaomba kwenye